Waandishi wa habari, leo mkoa wetu wa Tanga tumewaita kwa ajili ya kuwa na mazungumzo mafupi, kutoa taarifa kuhusiana na shughuli ambayo imepangwa mkoani kwetu kufanyika siku ya Jumamosi tarehe 19 mwezi huu wa 9 2020, tarehe ya kuadhimisha kama kimataifa Siku ya Amani Duniani. Siku ya Amani Duniani wote tunaelewa kwamba inafanyika mara moja kwa mwaka, na mkoa wetu wa Tanga tumepata bahati ya kuwa wenyeji wa maadhimisho haya kwa mwaka huu. Maadhimisho haya yatafanyika mkoani kwetu na kwa njia ya kuwa na riadha ya pamoja ambayo tunaita Amani Fun Run. Amani Fun Run kwa sababu tunasherehekea na kufurahia afya zetu njema ambazo tunazo, Mwenyezi Mungu ametujalia. Tumeweza kuondokana na janga la corona ambalo tulikuwa nalo dunia nzima, tumeweza kuepuka na mpaka leo tunashukuru kwamba tuko salama na tuko vizuri. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo tunaendelea kuimarisha afya yetu kwa kuwa na hayo makimbizi ambayo tutayafanya siku ya Jumamosi. Makimbizi yenyewe yataanza asubuhi saa 12 na yataenda mpaka labda kwenye saa 5 hivi. Na kauli mbiu yetu kuu kutokana na siku yenyewe ya amani ni tujenge amani kwa pamoja. Hii siku ni muhimu sana kwetu. Kama mkoa tunaona kwamba amani imekuja kwa wakati mwafaka, kwamba wote mnafahamu kwamba mwaka huu ni wa uchaguzi mkuu wa serikali. Kwa hiyo amani ni jambo la muhimu sana na ni la kuzingatiwa ili tuweze kuwa na uchaguzi mzuri, uchaguzi mwema, tupate viongozi ambao wataweza kutuongoza nchi yetu katika miaka 5 ijayo. Kwa hiyo tunaamini hii itatusaidia kutujenga ili tuwe pamoja na kudumisha amani yetu.
Hatufanyi kongamano kama miaka ya nyuma. Tumeona kwamba tufanye kazi kwa vitendo, kwa maana kwamba hata kwa kukimbia tunatoa ujumbe kwamba jamani, tukimbie, tuwe ni watu wenye mazoezi, tuwe ni watu wenye kupenda kuwa na miili yenye ukakamavu, ili at least tuweze kuwa na jamii ambayo ina watu ambao ni wachapakazi, wanaweza wakaendeleza yale malengo ya maendeleo endelevu.
Mbio hizi za Amani Fun Run kwa kweli hatuchaji hata shilingi moja kwa wakimbiaji. Kwa hiyo wananchi ambao wamepata nafasi, ambao watapata nafasi ya kushiriki siku hiyo hatutawachaji, lakini pia wamejitokeza vijana wengi, jogging clubs mbalimbali zimeshajisajili kushiriki siku hiyo. Kwa hiyo tunategemea kwamba itakuwa ni shughuli ambayo itakuwa ni ya furaha kwa kila mtu. Lakini pia tutathamini ushiriki wao kwa kuwapatia kitu ambacho angalau wanaweza wakaondoka kwa ajili ya kumbukumbu kwamba nilishiriki katika maadhimisho haya. Kwa hiyo nikutoe wasiwasi kabisa kuhusu hilo. Tutakimbia kilomita 5, kilomita 10 na 15, na wewe pia unakaribishwa. Tutatoa medali kwa ajili ya kumbukumbu ya hiyo siku, lakini kwa wale ambao wamejisajili. Kwa kama kuna mtu hajajisajili, basi unaweza kuona namna gani ya kuweza kuwa sehemu ya hiyo shughuli.
Nataka nizungumzie siku yetu ya Jumamosi kwamba tumejiandaa kama chama na wataalamu na jopo la wataalamu ambao tuko nao katika mkoa wetu ambao tutaanzisha siku hiyo ya Amani Fun Run tarehe 19. Taratibu na kanuni zote za mchezo huu ambazo zitatekelezwa. Kwa mfano, tutahakikisha kwamba kila kona ya barabara kutakuwa na wataalamu ambao wakishirikiana na wataalamu wetu wa vijana wa skauti pamoja na Red Cross, na vile vile kutakuwa na vibao elekezi kila baada ya kilomita 2.5 au 3 kwenye kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 15. Kwa hiyo vile vile mimi nataka niseme tu kwamba hii siku ya amani, lakini kwa sisi wataalamu wa riadha tunasema rekodi hata lazima tutaandika muda. Kwa hiyo watu wote washiriki, kwa sababu kilomita 10 inatambulika kimataifa na kilomita 15. Hapa majogazi ni kilomita 5, hii ndio kama afisa wangu mama yetu hapa, yeye ndio anaweza akaenda kilomita 5, lakini kilomita 10 tutaitambua na tutaandika muda. Kwa hiyo sisi kama wataalamu, ondoeni shaka, watu wote waje, kwa sababu baada ya hii fun run kesho kutwa ya amani na kesho kutwa tarehe 27 na kuna Tanga City.